Kwa kutoa tahadhari kwa Waislamu. Katikati ya wiki ijayo kuna siku wanaita sikukuu hawa makafiri, wanaita sikukuu ya kupendana, Eidul Hubb, Valentine kama wanavyoita. Ndugu zangu Waislamu, tunatahadharishana. Muislamu hatakiwi kushiriki kwa aina moja au nyingine katika mambo haya ya kikafiri. Si kununua nguo mpya wala kununua maua wala kuvaa nguo nyekundu kama wanavyofanya. Ndugu zangu, tunatahadharishana. Kuna vijana wa Kiislamu nao wanashiriki katika sikukuu hiyo ya kikafiri. Utawaona siku ile aidha wamevaa fulana nyekundu au wamevaa shati jekundu au kofia nyekundu. Ndugu zangu, tunatahadharishana. Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye ni katika wao. Hasa hasa vijana. Vijana ni rahisi sana kupotezwa kwa sababu ya ujinga wao, bado imani zao ni pungufu kwa Uislamu. Kwa hiyo vijana ni rahisi sana kupotezwa na hawa, wanawaigiza katika kila jambo, kila jambo wanawaigiza wazungu na wa magharibi na makafiri kijumla. Mtume anatahadharisha, la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadwa alqudha bilqudha wa fi riwaya shibran bishibrin wa dhira'an bidhira' hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuh. Qalu ya rasul Allah alyahud wan nasara qala faman. Mtume sallallahu alaihi wasallam akitahadharisha jambo hili la kuwaiga hawa makafiri, asema mtafuata njia za wale waliokuwa kabla yenu, unyo kwa unyo, shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hata lau wakiingia tundu ya yurukenge na nyinyi mtaingia, mtafanya bidii mpaka muingie kwa ajili ya kuwaiga. Masahaba wakamuuliza, alyahudu wan nasara, ni mayahudi na manasara? Mtume akasema faman, ni kina nani wasiokuwa hawa? Waislamu, baadhi ya Waislamu wanawaigiza makafiri katika birthday. Wengi Waislamu kama si yeye ni mke wake au watoto wake, bado kuna tarehe ile ya mtoto wake anasherehekea, anaisherehekea aidha kwa kununua keki au kwa kununua peremende akagawanya. Hiyo ni birthday. Kwa hiyo kuna baadhi ya Waislamu pia nao wanashiriki katika hii Valentine na kupelekeana maua mekundu na kuvaa nguo nyekundu. Watu watahadharishe wake zao. Ukimwona mke wako amekuvalia nguo nyekundu siku hiyo, basi mwambie vua, ni ukafiri. Ukimwona mtoto wako amevaa fulana nyekundu siku ile tarehe 14 ya Februari, mkataze, mwambie vua, ni ukafiri. Lazima tujifaharishe ndugu zangu na Uislamu na Uislamu wetu. Kwa nini tunajidhoofisha kwa Uislamu? Uislamu ndio utukufu ndugu zangu Waislamu. Uislamu una enzi. Inna dina inda Allahi alislam, dini pekee kwa Allah ni Uislamu. Kwa nini sisi tunakuwa madhaifu? Walillahi alizza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Izza ni ya Allah, izza ni ya mtume wake, izza ni ya Waislamu. Lakini sisi wenyewe tunajidhoofisha, tunawaiga katika mambo ambayo hayana hata maana. Ndugu zangu Waislamu, tutapanga siku fulani tuelezee asili ya hii Valentine ni nini. Khutba maalumu tutaipanga kwa ajili ya kuelezea nini asili ya hii Eidul Hubbi, hii Valentine, nini asili yake. Tutakuja kuelezea muone ukafiri wa hii idi yao. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatahadharishana kwamba watu wasifuate, wasiwaige makafiri. Si sisi wala si wake zetu wala si ndugu zetu wala si watoto wetu, tuwakatazeni kuiga siku hiyo wanaoita kwamba ni siku ya wapendanao, kwamba watu wanapelekeana maua, watu wanapelekeana zawadi. Kwa Uislamu kila siku ni siku ya kumpenda mtu wa hali yake, kila siku daiman, hakuna siku maalumu kama wao wapotofu. Uislamu ni kila siku unatakiwa umpende mke wako, sio siku maalumu kama wao. Kila siku umpelekee zawadi mke wako kama una uwezo, sio kama wao siku maalum. Ndugu zangu Waislamu, tuwakatazeni wake zetu, tuwakatazeni watoto wetu Tuwakatazeni ndugu zetu Waislamu wasiwaige makafiri katika mambo yote. Mtume amekataza khalifu lyahuda wan nasara, wa khalifuni mayahudi na manasara katika kila jambo. Lakini sasa hivi utaona vijana, kafiri akinyoa hivi na yeye ananyoa vile, kafiri akiacha nywele mbili juu na yeye anawacha vile vile. Nini? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Aya Allah subhanahu wa ta'ala iko wazi, badala ya kumwiga mtume tunawaiga makafiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni tahadhari, kila mmoja katika sisi amtahadharishe mwenzake na kuwaiga makafiri katika sikukuu hiyo ya Idi ya kupenda ya wapenda nao kama wanavyoita hawa makafiri. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.